Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond bana, kuthibitisha uwepo wa bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music kwenye tamasha lake la Wasafi Festival la mwaka 2024. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond bana kuthibitisha hilo ambalo kiukweli limezua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii kama nilivyokusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea hapa, kutokana na siku ya juzi bwana Diamond aliandaa concert ambayo ilikuwa ni concert ya uzinduzi wa tamasha lake la Wasafi Festival la mwaka 2024, na Diamond bana alizungumza mambo mengi sana juu ya mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kupitia hii concert yake ambayo amekuwa akianzisha tokea mwaka 2017. Hapa anazungumzia Wasafi Festival, na Diamond alifika mbali zaidi kusema kwamba Wasafi Festival bana imekuwa kama vile kuleta ajira hivi kwa vijana mitaani, kwa sababu kupitia Wasafi Festival vijana wengi wamekuwa wakiajiriwa, lakini vile vile kupitia Wasafi Festival mantilio wamekuwa wakiuza vyakula, kwa sababu Diamond bana hii Wasafi Festival inakuwa ni nchi nzima, kwa kwamba mikoa yote Tanzania amekuwa akizunguka. Sasa anapokuwa amezunguka kwenye hiyo mikoa bwana Diamond amezungumza kusema kwamba amekuwa akitengeneza ajira kwa baadhi ya vijana, lakini pia amekuwa akitengeneza ajira kwa baadhi ya mama ntilie. Kwa hiyo dhahiri kwamba hii Wasafi Festival bwana imekuwa kama vile chanzo cha ajira kwa vijana. Alizungumza pia bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kupitia hii Wasafi Festival, lakini Diamond alifika mbali zaidi kusema kwamba Wasafi Festival bwana miaka yote amekuwa akiparticipate wasanii wakubwa, lakini ya mwaka huu 2024 atahakikisha Alikiba naye pia atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watakaokuwa wameperform jukwaani kwenye hii Wasafi Festival ya mwaka 2024. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi, kwa sababu watu wengi wanafahamu ya kwamba Diamond na mzee mzima Alikiba bwana Welawa bwana wana mabifu ya muda mrefu sana. Sasa iweje Alikiba aweze kuparticipate kwenye concert ya bwana mkubwa Diamond ya Wasafi Festival ya mwaka huu? Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaleta vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki, ikiwa mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wapo ambao wanaamini kwamba huenda Alikiba akakunjua moyo wake kukubali kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond ili kumaliza tofauti zao, kwa sababu wasanii wengi sana hivi sasa especially hapa kwenye bara letu la Afrika bana wamekuwa wakimaliza tofauti zao, ikiwemo wasanii kutoka Nigeria bana wamekuwa ni miongoni mwa mifano ya kuigwa, kwa sababu walianza kumaliza tofauti zao kwa muda mrefu sana, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi ndugu yetu Davido pamoja na bwana mkubwa hapa namzungumzia Wizkid bana walikuwa na mabifu ya muda mrefu sana, lakini waliamua kukaa chini na kumaliza tofauti zao, na mpaka hivi sasa bana wana ngoma moja ambayo tayari wameirekodi na soon as possible wataiachia, na wengi kusema kwamba itakuwa ni ngoma ya dunia, kwa sababu wawili bana walikuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sana na waliamua kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo Diamond na Alikiba, kwa hiki ambacho kinaonekana ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Wasafi Festival ya mwaka 2024 Alikiba anaweza akawepo, kwa maana kwamba huenda wakawa wamemaliza bifu lao, na watu wengi wanakaa kusubiri kuona kwamba huenda nao pia wakawa kama vile Wizkid pamoja na bwana mkubwa Davido wa huko Nigeria. Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kuona Alikiba akimaliza tofauti na bwana mkubwa Diamond, lakini pia baadhi ya mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani kuona voko moja kati ya bwana mkubwa Diamond na ndugu yetu Alikiba kwenye nyimbo moja kama alivyofanya bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny baada ya kuwa na bifu la muda mrefu na kumaliza tofauti zao, wakaja na ngoma yao inajulikana kwa jina la Sensema. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho alikizungumza Diamond, wapo ambao wameamini kwamba huenda hii Wasafi Festival ya mwaka 2024 bana Alikiba anaweza akawepo, lakini wapo ambao bado hawaamini mpaka hivi sasa kwamba kama ni kweli Alikiba anaweza akawepo, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Ikumbuke tu ya kwamba Wasafi Festival ya mwaka 2023 Diamond alisha kuzungumza hivi hivi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Aliulizwa Diamond juu ya kuparticipate kwa bwana mkubwa Alikiba kwenye hiyo concert ya Wasafi Festival ya mwaka 2023. Mzee mzima Diamond alizungumza kusema kwamba yuko tayari, kama Alikiba atakuwa tayari kuparticipate basi anakaribishwa, kwa sababu hii concert ni wasanii wote special Afrika, kwa maana kwamba sio Tanzania tu, wasanii wengi sana Afrika wanaruhusiwa kuja kuparticipate kwenye hii concert yetu ya Wasafi Festival. Ikumbuke tu kwamba mwaka 2022 Wizkid alikuja kuparticipate kuperform vizuri kabisa kwenye jukwaa letu la Wasafi, lakini pia Tiwa Savage alikuja. Kwa hiyo Alikiba naye pia tunamuomba hata kama atakuwa tayari kuwepo kwenye hii concert yetu, basi anaruhusiwa kuja, kwa maana kwamba mabifu tuweke pembeni, mziki utawale, kwa maana kwamba mziki sasa ni biashara, kila mtu anaamini hilo, na biashara ni pesa. Sasa sidhani kwamba kwenye masuala mabifu pesa yanakuwepo, kwa maana kwamba kama sisi tuna mabifu.
Mimi na Alikiba ni mabifu yetu binafsi, lakini swala la pesa bana ni swala jingine, kwa kwamba inapokuja swala la pesa tukae chini tutengeneze pesa ili maisha yaendelee. Kwa hiyo niko tayari kumruhusu Alikiba kuwepo kwenye concert yetu ya mwaka 2023 ambayo inajulikana kwa jina la Wasafi Festival. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo alifanya na kitu cha ambacho Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo, nimekukumbusha tu mpenzi Faddobo Media, huenda ikawa labda ulisahau juu kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond. Lakini tuliporudi kwa bwana mkubwa Alikiba, alipoulizwa juu ya interview ambayo amezungumza Diamond, Alikiba alijibu kwamba ameisikiliza na ameelewa kile ambacho amezungumza Diamond, lakini ukweli ni kwamba yuko busy na mambo yake, hawezi kuparticipate kwenye jukwaa la Diamond hata siku moja, kwa sababu yeye bana yuko busy na mambo yake. Lakini pia alizungumza Alikiba kusema kwamba siku zote bana debe tupu huwa likigongwa linapiga sana kelele, lakini debe likiwa na kitu ni ngumu sana kupiga kelele. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kile ambacho tumekuwa akizungumza Diamond kila siku kumhitaji bwana mkubwa Alikiba ni kama vile akiwezekana hivyo, na ndio maana Alikiba alimuita bwana mkubwa Diamond kama vile debe tupu, kwa maana kwamba limekuwa likipiga kelele kila, kila siku, lakini yeye Alikiba ni debe lenye kitu, kwa maana kwamba ukiligonga ni ngumu sana kutoa kelele. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba hawezi kuparticipate kwenye kitu chochote kile ambacho kitamhusisha bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza tokea mwaka 2023 wakati Diamond akimhitaji bwana mkubwa Alikiba kuja kwenye concert yake hii ya Wasafi Festival. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata hii ya mwaka 2024 huenda ikawa labda Alikiba ameisikia. Sasa tunasikia kwenye interview ambazo atakazofanya nini atazungumza juu ya kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond. Kama ipo tayari tutamsikia atazungumza pia, lakini kama ipo tayari atalizungumzia hili swala juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba amekuwa akimtaka kwa muda mrefu sana, kwa kwamba Diamond amekuwa akitamani sana kumaliza tofauti na bwana mkubwa Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kama vile akimkwepa kwepa hivi. Mara nyingi Alikiba amekuwa akimkwepa, na nikukumbusha tu kidogo kipindi fulani hivi bwana mkubwa Baba Levo alishawahi kuzungumza kusema kwamba Alikiba amekuwa akimkwepa sana bwana mkubwa Diamond kila anapotaka kumaliza tofauti zake. Kwa dhahiri shida kwamba kupitia ile bifu la Alikiba na Diamond, Alikiba amekuwa akibenefit pakubwa sana, ndio maana amekuwa hataki kumaliza tofauti na ndugu yetu Diamond. Kila siku Diamond anapokuwa akitamani kumaliza tofauti na ndugu yetu Alikiba, Alikiba amekuwa akimkwepa tu. Alizungumza bwana mkubwa Baba Levo na kusema kwamba kumbe Alikiba ndiye anatengeneza bifu na bwana mkubwa Diamond ili aweze kujipatia kipato, ndio maana hata kila ambacho amekuwa akizungumza Diamond amekuwa akikataa. Sasa watu wengi tunakaa kusubiri kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond kusema kwamba amini mwaka huu 2024 kwenye hii concert ya Wasafi Festival huenda bwana mkubwa Alikiba akawepo. Kwa hiyo wote tunakaa kusubiri tuone kwamba Alikiba kama ataparticipate au la. Sasa wewe mpenzi Faddobo Media, juu hiki ambacho tumekusogezea, unadhani kwamba Alikiba ni kweli atakuwepo kwenye hii Wasafi Festival ya mwaka 2024 kutokana na hii kauli ambayo amezungumza Diamond, au atasimamia ule msimamo wake ambao amekuwa akizungumza kipindi chote cha miaka yote ambacho Diamond amekuwa akimtaka tokea mwaka 2023? Naisa kwamba Alikiba kweli anaweza akaparticipate au atapuuza juu ile ambalo Diamond amelizungumza. Drop ya comment hapo chini kama unatamani kumuona Alikiba kwenye concert ya bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Wasafi Festival, lakini pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kama unatamani kuona Diamond na Alikiba siku moja wakamaliza tofauti zao na wakaandaa jingo moja kama alivyofanya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy. Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Tutapatana kwa video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.